Femi is one of the playboys around the beautiful girl Sophie. Jamaa amekuwa hana time kabisa na Sophie. Yeye na pombe, club na yeye kuspend time na wanawake wengine, hampi muda kabisa mpenzi wake ambaye anamuweka town. Sophie mkwanja upo, ana kampuni yake ambayo anaiendesha, hana shida ndogo ndogo kabisa. Shida kubwa kwake ni kuteswa na mapenzi. Sasa kuna hili picha, jamaa anaitwa Alex, baada ya kuachana na Sophie, baby mama wa Femi, anaingia kwenye mahusiano na mwanadada mwingine. Yote tu ni kujaribu kumsahau Sophie. Mwamba hana mchongo wote, anamka zake asubuhi akatafute mchongo. Manzi yake inataka pesa kwa ajili ya kwenda shopping, kuweka muonekano wake sawa. Mwisho wa siku, baada ya Mwamba kumwambia kwamba alikuwa na mchongo anausikilizia, lakini mchongo wenyewe umefeli, bidada haelewi, anajaribu kumwambia kwamba ampe pesa kwa ajili ya kuweza kwenda shopping, kuweka mwili wake sawa. Licha ya kwamba mwanadada anajua kwamba mchizi hana mchongo, lakini amesisitiza kwamba anahitaji pesa. Sasa alivyoona kwamba Mwamba haeleweki, akaamua kuzima ngoma, kamaindi kinoma, mahusiano yakaishia hapo. Kwa upande mwingine, Femi pale ambapo anahitaji pesa kutoka kwa Sophie amekuwa so romantic, caring ya uongo, yani ni mradi tu Sophie aone kwamba Mwamba anamjali. Raundi hii anampiga kizinga cha milioni 3, anampanga Sophie kwamba atazirudisha, anakwenda kufanya uwekezaji kwenye biashara ambayo hakuiweka wazi. Kwa sababu Sophie anampenda jamaa, anaamua kukubali kumpatia kiasi hicho cha fedha licha ya kwamba ni kiasi kingi sana cha fedha. Yupo huyu dada ambaye ni rafiki wa Sophie, ambaye Sophie amekuwa akipata ushauri mkubwa sana kutoka kwa rafiki yake huyu. Sasa rafiki yake amekuwa akipigia msumari sana kuhusu Femi, lakini Femi haelewi, ni kipofu kwenye penzi la Mwamba licha ya visanga kama vyote ambavyo anafanyiwa. Sasa Mwamba baada ya kuingiziwa pesa haonekani, hapokei simu, wiki imepita hajatokea maskani. Sophie anapiga simu hola, Mwamba yupo zake baa, kashakuwa tajiri wa muda mfupi kuspend time na wanawake ndio kitu ambacho. Kwa upande mwingine Alex anakwenda kutafuta mchongo ofisi ambayo hakujua kwamba Sophie ndiye bosi. Sophie baada ya kuona faili za Mwamba akagundua kwamba huyu ni ex wake kabisa, akaamua kumnyima mchongo kwa muda huo. Lakini baadaye akafikiria, akaamua kumuita msaidizi wake Mr. Johnson na mtumia ujumbe Mwamba kwamba amepata kazi na wataona namna ya kufanya naye kazi katika kampuni yao. Ni taarifa ambayo ilimfurahisha sana Alex kwa sababu alikuwa anaishi hana mchongo wote, hana pesa hata kuingiza 200 300, mademu anamkimbia kinoma. Baada ya kutoweka wiki nzima, Femi anamsubiri Sophie arudi kutoka kazini aweze kumuomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea. Kwa sababu Femi anafahamu udhaifu wa Sophie, anaamua kumuomba msamaha pale, licha ya Sophie kulalamika sana, mshikaji apokei simu yake na hajaonekana nyumbani wiki nzima, lakini mwisho wa siku Sophie anashindwa kureact kwa Mwamba na sakata linaishia hapo. Rafiki wa Sophie yeye amkubali kabisa Femi hata kidogo, na anafika nyumbani kwa Sophie kwa ajili ya kumuona Sophie, kuzungumza naye mawili matatu. Anakutana na Femi amekaa zake pale nyumbani na nini, anamwambia Sophie yupo, wakati Sophie yuko ndani. Sister anaforce kuingia kwa sababu anaamini Sophie yupo ndani. Femi anaamua kumchana mwanadada kwamba yeye ndo ambaye amekuwa akimlisha maneno mpenzi wake ili aweze kumuona Mwamba kwamba hafai. Sasa katika kuzinguana pale anatokea Sophie na mchezo unakuwa umeisha. Femi anachomoka zake, anawaacha pale wakiwa wanazungumza. Jumatatu imefika, ndio siku ambayo Alex alikuwa anaiwaza kinoma. Anafika ofisini kwa ajili ya kuleta dokumenti zake kwa ajili ya kuanza kazi. Sophie baada ya kusikia tu hodi anazuga kuvaa pete ili Mwamba aone kwamba jimbo limeshapata mwenyewe. Ni vile tu ili amrushe roho ex wake. Sasa Alex anaingia na shangaa kumuona Sophie. Swala ni nini? Sophie anamletea pigo za kumrusha roho mchizi, akijua kwamba mchizi bado yupo in love na yeye, na sio tu mchizi, wote wanapendana. Sema tu tutakuja kuona huko mbeleni picha ambavyo litakwenda. Femi amekuwa akiendelea na tabia yake ya kuwa playboy. Raundi hii analeta mwanamke kabisa nyumbani kumaliza mchezo kabisa, akijua kabisa kwamba muda huu ni muda ambao Sophie yupo kazini. Hakuna kingine ambacho kinamsumbua Sophie zaidi ya mapenzi. Amekuwa akiforce sana penzi lake liweze kuendelea yeye pamoja na Femi, lakini licha ya kwamba Femi amekuwa ni moja kati ya washikaji ambao hawajali sana hisia za Sophie. Wakati Femi yuko nyumbani na bibi mama mwingine, Sophie anapiga simu, Mwamba ashiki simu. Mara ghafla mlango unagongwa, maigizo ya Sophie kwa ex wake yanaendelea kama kawaida. Alex analeta dokumenti zake ambazo aliambiwa ajaze. Sasa kabla hajataka kuondoka, Sophie anaomba simu yake, anadai mpenzi wake anampigia. Yaani hii ni visa fulani tu za kumrusha roho mchizi. Alex anafika maskani, yuko hoi mbaya, anapokea simu ya bosi kwamba kuna documents inabidi asipeleke ofisini muda huo huo usiku. Kumbuka kwamba mshikaji katoka ofisini muda huo huo, tena kulikuwa na foleni kubwa kinoma, lakini bosi anataka document zije ofisini. Vyote hivyo ni visanga ambavyo mshikaji anavipitia kwa ex wake. Alex anashangaa kuona kwamba mbona kulikuwa hakuna sababu ya yeye kupeleka document usiku wakati kulikuwa kuna nafasi tu ya yeye kuja nazo asubuhi mapema kabisa kabla hata Mr. Johnson kuwahi ofisini, lakini Sophie akalazimisha kwamba zilete usiku muda huo. Sasa kuuliza ikawa ni kosa. Sophie anaamua kumchana Mwamba kwamba kama hataki kazi basi anaweza akaacha, kuna watu wengi tu watafanya, jambo ambalo linamuumiza sana Mwamba. Kwa nini Sophie amekuwa anamfanyia visa vingi ambavyo havielewi? Femi anaandaa chakula kwa Sophie. Yote hayo ni mipango ya kumpiga kizinga, na raundi hii anakuja tena na uongo wa kumdanganya kwamba anahitaji milioni 4 ya kwa ajili ya kuweza kumalizia mipango yake.
Wakati huo mzigo wa kwanza alidanganya kwamba ataurejesha, lakini mpaka sasa hola, jamaa hajarejesha. Sophie anaumizwa sana na vitendo vya mwamba kwamba amekuwa hana muda na yeye kabisa, akiwa anahitaji pesa ndio utamuona. Femi ana mind kuambiwa pale, anaona kisa ni pesa tu ndio maneno yanakuwa mengi, anaamua kuchimba hajari wala nini. Bebi wake Alex walioachana akamtembelea ofisini ya jamaa kumsalimia. Sophie anachungulia dirishani, anaona mchezo wote, wivu unamuingia, anamuita Alex, anamuonya kuhusu yeye kuleta wanawake ofisini. Alex pia anaona kama Sophie anaona wivu fulani hivi kwake. Sophie anapitia magumu sana kwenye penzi lake na Femi, lakini rafiki yake amekuwa akimsisitiza kwamba Femi hampendi, lakini Sophie anashindwa kumwacha. Mara ghafla Alex anaingia kuleta documents, anakuta Sophie yupo sawa. Baada ya rafiki yake kuondoka, Alex anampelekea picha na video za Femi alizozirekodi wakati yupo zake bana mshikaji wake, akimuona Femi akiwa busy na mwanamke mwingine. Sophie kupelekewa video ile anakataa kwamba Femi hawezi kumfanya kitu kile, kitu ambacho rafiki yake akaamua kukiri kuchoka kumuonya tena Sophie. Kinachomtesa mwanadada huyu Sophie ni mapenzi tu, hakuna kingine. Anaamua kumpigia msaidizi wake kuwa hawezi kutokea ofisini, kama ni documents zinatakiwa kusainiwa basi ampe Alex ampelekee nyumbani. Alex anazipeleka document kwa Sophie. Kabla hajataka kuondoka, Sophie anamwambia kwamba gari zake ni chafu zinatakiwa kuoshwa, jambo ambalo Alex anaanza kuwaza mbona kama ni mchongo ambao uko nje ya makubaliano. Sophie kwa sababu anaamini yeye ni bosi, basi mshikaji atamsikiliza kwa kila kitu ambacho anafanya. Mwisho siku Alex anakubali kuipeleka gari ya Sophie ikafanyiwa usafi. Kurudi Sophie na mind Alex katumia muda mrefu sana, anaamua kumpa kazi nyingine. Alex azirudishe document ofisini usiku huo huo. Alex anaamua kugoma kutokana na visa vya Sophie ambavyo amekuwa akimfanyia, kisa waliwahi kuwa wapenzi, ni kama pia anamlipizia kisasi hivi. Hao walikuwa ni wapenzi kumbuka, na waliachana kwa sababu Alex alidai kwamba Sophie alikuwa anamcheat. Katika mazungumzo Alex anakiri bado anampenda sana Sophie. Kwa body language ya Sophie na yeye bado anaonekana kama anampenda sana Alex, lakini anashindwa kueleza feelings zake. Mwisho wa siku mara ghafla tu simu ya Femi inaingia na Alex anaachwa njia panda na mchongo na kuwa umeishia pale. Femi anamwomba msamaha Sophie kwa kile ambacho kilitokea kwa wao kujibishana pale ambapo Femi alikuwa anahitaji kiasi cha pesa. Kwa namna hiyo Sophie anazidi kubaki njia panda, haelewi kama mchizi anampenda kweli au anaigiza, anashindwa kuachana naye. Sasa kwa upande mwingine Femi akiwa nyumbani anaanza kuleta tena matamanio kwa mfanyakazi wa ndani, anaamua kutaka kulala naye, na ghafla Sophie anarudi kutoka kazini, anawafumania, anaamua kuwatimua usiku huo huo. Kwa upande mwingine ni Alex, licha ya kuacha kazi kutokana na visa vya Sophie, anaenda ofisini kueleza hisia zake kwa Sophie, na mwisho wa siku Sophie kwa sababu na yeye anampenda mchizi, picha linaisha kwa wote kuelewana. Kwenye hili picha linatufundisha kwamba fanya yote, hakikisha unafanikiwa kuliko ex wako, kwa sababu utakutana na visanga ambavyo hukuwahi kuvitarajia. Nikwambie tu kwamba kwa review nyingine nzuri za kuentertain unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya Brave Digital. Mimi ni International Golden Presenter IGP Yusufu the Brave.